Katika nafsi tatu. Tuanze na nafsi ya kwanza, tuiangalie kwenye Yohana wa kwanza 5:7, 5:7-8,
Yohana wa kwanza
5:7-8. Tuanze na nafsi ya kwanza.
inasema, nafsi ya kwanza Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5:8.
Ehe. Kwa sababu tunaposema Mungu aliyejifunua katika nafsi tatu, huu ni msemo wa kithiolojia.
Nianzie 7 mwalimu.
Utaanza 7. Huu ni msemo wa kithiolojia ambao unawakilisha kwamba kuna Mungu mmoja mwenye nafsi tatu ambaye amejifunua kwetu katika nafsi tatu. Hatumaanishi Mungu wa tatu. Na msemo huu ni sawa na msemo tunaosema katika Biblia utasikia tunasema kuna huduma tano ndani ya kanisa. Kuna huduma tano ndani ya kanisa. Msemo wa huduma tano ndani ya kanisa hauwezi ukauona moja kwa moja, lakini kwa sababu kuna vipawa vitano kwenye Efeso sura ya 4 mstari wa 11, kuna mtume, kuna nabii, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji, mwalimu. Sasa zile huduma tano ukitaka kuzifundisha au kuziwekea neno moja, tunasema ni huduma tano ndani ya kanisa. Huu ni msemo wa kithiolojia ambao unatambulisha zile huduma tano. Kwa hiyo tunaposema Utatu Mtakatifu, tunamaanisha Mungu mmoja aliyejifunua kwa hiari yake na kwa mapenzi yake katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tutaainisha baadaye. Na mwanzilishi wa msemo huu ni Yesu mwenyewe. Ukisoma Mathayo ile 28 mstari wa 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu ndio mwanzilishi wa utatu. Ametaja Baba, ametaja Mwana, ametaja Roho Mtakatifu. Maana yake ukitaka kumuona Baba tunajifunza nini? Ndio leo nataka nikuwekee sawa. Kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu kile cha Malaki, anayetawala pale unamuona ni Baba katika ulimwengu wa roho. Kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha mwisho cha Malaki, Agano la Kale lote unamuona Baba katika ulimwengu wa roho kabla ya kufanyika mwili. Lakini aliwahi kuonekana mara moja tu kwenye Kutoka sura ya 18 hadi 19 alipomtembelea Bi Ibrahimu. Ukienda pale utaona kuna watu watatu wanamtembelea Ibrahimu, na mmoja wao alijitambulisha kwamba yeye ni Bwana, na wawili walikuwa ni malaika. Na baada ya kuzungumza naye na kumwahidi angezaa mtoto, baada ya kumaliza alihoji juu ya kwenda kuchoma Sodoma na Gomora. Baadaye wale malaika wawili waliondoka na Bwana alirudi zake mbinguni. Pale alikuwa ni Bwana mwenyewe amemtembelea Ibrahim, na ndio maana Ibrahim anaitwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika Agano la Kale tunamuona Baba katika ulimwengu ambao hatukumuona kwa macho. Lakini kutoka Injili kitabu kile cha Mathayo mpaka ile Injili ya Yohana unamuona Yesu nafsi ya pili, ambapo anafanyika mwili, yuko kama mwanadamu. Anatawala Yesu ile miaka mitatu ambayo alifanya kazi. Zile Injili nne zinamwelezea Yesu akiwa katika ulimwengu wa mwili. Anatawala mwana pale. Na baada ya kuondoka Yesu anamwahidi Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo mpaka kitabu cha Ufunuo unaona anayetawala ni Roho Mtakatifu. Hizo nafsi tatu zinafanya kazi kwa pamoja. Hawa watu hawaelewi. Sijui tuwachukulie fimbo gani. Hiyo nimekurahisishia ujue kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki ni Baba unamuona katika kabla ya kufanyika mwili. Ndio maana ukisoma ile Kutoka sura ya 18 Na 19 hadi 20, 19 20. Wayahudi walitaka, Waisraeli walitaka kumwona Mungu akiwa kwenye asili yake. Mungu akaambia, waambie wajitakase siku tatu waje hapa milimani. Alipokuja mlima Sinai ukang'oka, Wayahudi wakasemaje? Sema naye wewe tu, si hatuwezi kusema naye Mungu kama anakuja hivi. Wakaogopa kwa sababu alikuja kwenye asili yake. Mungu akaona kumbe hao watu wananihitaji wanione. Ndio maana akaja kwenye hali yetu ya kibinadamu ili akae na sisi. Tutaona huko mbele ambaye Yesu ndio anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu tuiangalie nafsi ya kwanza.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Tunapoiangalia nafsi ya kwanza ya Mungu Baba, hapo ndipo inapoeleza.
kwa sababu Roho ndi kweli.
Ndio.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Ndio.
Wako watatu washuhudiao
Wako watatu washuhudiao mbinguni.
mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja.
Wako watatu washuhudiao mbinguni. Pale pametajwa neno Baba na neno lake, lakini pametajwa na Roho Takatifu. Wako watatu. Hii ni nafsi ya kwanza ya Mungu Baba kabla hajafanyika mwili. Tunaposema Baba tunamaanisha nini? Neno Baba Mungu ametumia wasifu kwamba ni chanzo cha kila kitu. Baba ndio chanzo cha familia. Ndio maana anajitambulisha kama Baba, kama muumbaji wetu, kama chanzo cha familia, kama chanzo cha vyote. Lakini huyo Baba ana neno lake. Huyo Baba ana nguvu zake, ana uweza wake. Ni Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nafsi ya kwanza kabla hajafanyika mwili. Na kinachoonyesha Baba na Neno na Roho Mtakatifu ni umoja wa nafsi ya kwanza ya Baba. Nenda Mwanzo 1:1. Na Mwanzo 1 mpaka 3. 1:1 mpaka 3.
Mwanzo 1:1 mpaka 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndio. Aha.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Aha. Aha. Naona umoja umefanya kazi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndio Baba huyu. Mungu akasema lile neno iwe nuru, ikawa nuru. Utendaji ukatokea pale. Kwa hiyo Baba, neno lake na Roho Mtakatifu ni nafsi moja, ni Mungu mmoja. Lakini hapa alikuwa bado hajafanyika mwili. Alikuwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu alikuwa kwenye asili yake. Hii ndio tunayoita nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Sasa tutakapokwenda kuangalia nafsi ya pili, nafsi ya pili hii ndio nafsi ambayo watu wengi hawaijui. Nafsi ya pili hii ndio nafsi ambayo watu wengi hawajui. Sasa msomaji, kabla sijaelezea hiyo nafsi ya pili imepatikanaje, naomba usome Yeremia 31:31 kwanza.
Naam. Yeremia,
31:31.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Yeremia 31:31.
Inasemaje?
Angalia, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo Langu hilo walilivunja.
Ndio. Aha. Aha. Na nini? Aha. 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 Ndio. Aha. Ndio. Basi Mungu aliahidi kufanya agano jipya na nyumba ya Israeli, na anasema kwamba ni kwa sababu wale walipopewa lile agano walilivunja. Sasa Mungu anaamua kuacha enzi na mamlaka na kuja duniani. Sasa hebu tuangalie unabii. Hivi hii nafsi ya pili imepatikanaje?